Rais wa Rwanda Paul Kagame ameonyesha msimamo wake mkubwa juu ya makanisa na ameamua sasa hivi kuyafungia zaidi ya makanisa 600 nchini kwake, na akiweza kuweka msimamo mkali zaidi juu ya watumishi hao wa Mungu ambao wamekuwa wakiendesha ibada. So unaambiwa si mara ya kwanza kwa yeye kufanya hivyo. Rwanda bana, vimekuwa ni kitu cha kawaida sana kutokea kwa situation kama hiyo, kwani hata mwaka 2018 alishawahi kufungia makanisa mengi sana na misikiti, huku akituhumu uendeshwaji kukeukwa, lakini pia kutokuwa na usimamizi mzuri. So bana, hali hii iliweza kufanya watu wengi kando ya Rwanda na nchi zingine za karibu, lakini pia na nchi za mbali kumuona ni kama vile dikteta. Lakini kuna pointi ambazo raundi hii nimeamua kukuletea na yeye ameziweka kwa mtu yoyote anahitaji kufungua nyumba ya ibada, basi akizifuatisha tu basi atakuwa anamiliki nyumba ya ibada. So bado naambiwa ili uweze kuwa mchungaji ama ili uweze kuruhusiwa kuwa na huduma ama kufungua kanisa, ni lazima uzingatie haya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza inabidi ulipe milioni 2 ya Rwanda. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo wao wameliweka. Kwa hiyo bwana, wanataka ulipe milioni 2 ya Rwanda. Lakini jambo la pili, mchungaji lazima awe na elimu ya chuo kikuu na masomo ya theolojia na mafunzo ya dini. Yani sio tu unalala unaamka, oh Mungu kaniambia mimi ni mchungaji. No. Jambo la tatu, uongozi upeleke namna itakavyoongoza kanisa, lakini pia jinsi mapato yanavyoingia. Kwa hiyo bwana, anze tu kusema unafungua kanisa afu haijulikani miaka yote hiyo pesa unapeleka wapi. Lakini jambo la nne, kuonesha ramani ya nyumba ya ibada kama itakidhi vigezo vya kuitwa nyumba ya ibada. Kwa hiyo sio tu unajijengea jengea mabati yako ukasema ni nyumba ya ibada. Lakini alisema pia aliongeza kuwa kuna michango mingi inayochangishwa makanisani pasipo kujua pesa zinaenda wapi. Kwa hiyo ndo maana wakaamua kuweka hizi sheria nne ama haya mambo manne ambayo ukiyafanya tu basi unaruhusiwa kuwa na kanisa. Jambo la kwanza ndo kama hilo, inabidi ulipe milioni 2. Lakini jambo la pili inabidi mchungaji awe na elimu ya chuo kikuu na masomo ya theolojia pamoja na mafunzo. Jambo la tatu, uongozi upeleke namna itakavyoongoza kanisa, lakini pia jinsi mapato yanavyoingia. Lakini jambo la nne, inabidi uoneshe ramani kwamba inakidhi hilo kanisa lako kuitwa nyumba ya ibada. Sio tu unalala unaamka unakuwa na kanisa kama la kiboko ya wachawi afu unajitamba una kanisa. Aisee, itakuwa ni noma kweli. So bana, huyo ndo Paul Kagame mwamba ambaye ameamua sasa hivi kusimama kuitetea nchi yake kwa lolote, kwa vyovyote vile. So anaamua kuweka sheria ili kuweza kudhibiti baadhi ya tabia ambazo zimekuwa zikiaffect sana baadhi ya nchi kama Kenya, lakini pia Tanzania. Tunajua kwamba hizi nchi mbili zina makanisa mengi na waumini wengi wamekuwa affected sana na watumishi ambao hawaeleweki. So bana, drop comment tuambie wewe, je, unatamani hizi sheria zije na hapa Tanzania? Basi drop comment, comment noma. Bye bye.